Students, habari wanafunzi. Welcome to Swahili Nations Academy. Karibuni Swahili Nations Academy. Today we are learning the months of the year in Swahili. Leo tunasoma kuhusu miezi za mwaka in Swahili. Let's begin. January, Januari, January, Januari. February, Februari, February, February. March, Machi, March, Machi. April, Aprili, April, Aprili. May, Mei, May, Mei. June, Juni, June, Juni. July, Julai, July, Julai. August, Agosti, August, Agosti. September, Septemba, September, Septemba. October, Oktoba, October, Oktoba. November, Novemba, November, Novemba. December, Disemba, December, Disemba. Example sentences using each month in Swahili. January. Tulifungua shule mwezi wa Januari. Tulifunga shule mwezi wa Januari. We closed school in January. February. Siku ya wapendanao huadhimishiwa Februari 14. Siku ya wapendanao huadhimishwa Februari 14. Valentine's Day is celebrated on February 14. Machi. Mvua nyingi hunyesha mwezi wa Machi. Heavy rains fall in the month of March. Aprili. Sikukuu ya Pasaka mara nyingi huwa Aprili. Sikukuu ya Pasaka mara nyingi huwa Aprili. Easter holiday often falls in April. Mei. Kijana yule alizaliwa mwezi wa Mei 30. Kijana yule alizaliwa mwezi wa Mei 30. That boy was born on May 30th. Juni. Mtihani wa mwisho wa muhula hufanyika Juni. The end of term exam takes place in June. Mtihani wa mwisho wa muhula hufanyika Juni. The end of term exam takes place in June. Julai. Tulikwenda likizo mwezi wa Julai. We went on vacation in July. Agosti. Mashindano ya michezo ya shule yalifanyika Agosti. Mashindano ya michezo ya shule yalifanyika Agosti. The school sports competition took place in August. September. Msimu wa upanzi huanza Septemba. The planting season begins in September. Oktoba. Kuna sherehe nyingi mwezi wa Oktoba. There are many celebrations in October. November. Mvua ya vuli huanza Novemba. The short rainy season begins in November. December. Krismasi husherehekewa Disemba 25. Krismasi husherehekewa Disemba 25. Christmas is celebrated on December 25th. Asanteni na kwaherini.